Tuendelee hapo juu.
Read for us 1 John 2:5.
Anasema msiipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia.
He says, don't love the world or the affairs present in the world.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo.
When one loves the world, the love of God is not in him.
Umuongo.
You are a liar.
Wewe unasema unapenda Mungu na huku mpango ya kando uko hapo hapo.
You say you love God, and you have affairs out of marriage.
Hupendi Mungu.
You don't love God.
Hupendi Mungu.
You don't love God.
Huku waweza kuchukia mke hata umwache njaa na uondoke na fedha zote mfukoni mwako.
You can hate your wife and leave her without food and go with all the money in your pocket.
Na Mungu alisema, enyi waume, pendeni wake zenu.
And God said, you husbands, love your wives.
Amchukiaye mkewe huwa amejichukia mwenyewe.
One hating the wife normally has hated himself.
Sasa umejichukia mwenyewe kwa kuchukia mkeo, wamtendea yasiyofaa, na hiyo ni dunia hii.
So you've hated yourself for hating your wife. You do ill unto her. And that is the world.
La Mungu lasema tupende mkeo.
Of God says we love our wives.
La Mungu lasema penda mkeo, hata kama ana manyonge, usimfanyie dhuluma.
Of God says love your wife. Even if she's petty, don't do any oppression to her.
Muombee Mungu okoa ubavu wangu.
You pray for her, God save my soulmate here.
Mke alipewa haki, aheshimiwe, apendwe.
A woman was given the right to be honored and loved.
Ni rahisi kukata tamaa, ni rahisi kuvunjika moyo, rahisi kukata tamaa, kuvunjika moyo.
Very easy to be discouraged. Very easy to be demoralized. Very easy to faint and be demoralized.
Ndio Mungu alisema katika waraka wa Petro 7:3-7, enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na umpe mke heshima.
That's why God said in Peter 3:7, you husbands, dwell with your wives in knowledge and giving honor to the wife.
Ni chombo kisicho na nguvu, ni rahisi kukata tamaa.
It's a weaker vessel. Very easy to be discouraged.
Mke anapokusikia una mpango ya kando,
Whenever a woman hears you have affairs of marriage, you've broken her honor.
umemvunjia heshima yake. Ukipata magonjwa yako huko umeyaleta nyumbani.
When you attract diseases, you'll bring them here.
Ukienda kuangua magonjwa yasiyo na tiba unakuja kuyaleta nyumbani.
When you go to incurable diseases, you'll bring them right here because you don't love this person.
Maana humpendi mtu huyu. Mtu apendaye wa nyumbani mwake atajihadhari kwenda nje.
One who loves his partner will be cautious not to go out.
Maana ukiokota chochote kule nje, wa kwanza kuumia ni wa nyumbani mwako.
Because whatever you pick outside there, the first to suffer is your partner here.
Maana yake hupendi wa nyumbani.
The meaning is you don't love your partner.
Haleluya! Na dunia ya leo ina ujuzi mwingi wa mambo hayo.
Hallelujah. And the present world is so brave about these affairs.
Mungu atafanyaje kazi?
How will God work?
Haleluya! Atatiaje utukufu ndani yenu?
Hallelujah. How will He put glory in your life?
Na mmeichagua dunia na mambo yake.
And you've chosen the world with its affairs.
Haleluya! Si wa ndugu.
Hallelujah. Not brothers.
Haleluya!
Hallelujah.
Si wenye degree, si wenye madiploma, ni werevu kwa mambo haya,
Not those with the degrees. Not those with the diploma courses. They are so cunning about this stuff.
werevu sana.
Very cunning.
Haleluya!
Hallelujah.
Kazi kwa shetani, mishahara kwa Mungu.
You work for the devil, the wages from God.
Kazi kwa shetani, mishahara kwa Mungu.
Working for the devil, the wages from God.
Haiwi hivyo, haiwi hivyo, na haitakuwa hivyo hata siku moja, mpaka utulie.
It won't happen. And it will never happen one day.